Wambea wanasema kila wakiangalia hii video hawaamini amini. Huyu si Zabibu Kiba huyu anaslay na wimbo wa Zuchu. Au tunaota? Au kashikwa na ibilisi. Amkeni! Sikia, sikia, sikia.
Mwana Hasbilioni katika hali ya kushangaza kidogo, hali ya kushtua kidogo. Of course nadhani hii inatushtua zaidi wale ambao hatujapata ya time ya kuweza kuona ambayo yamekuwa yakiendelea mitandaoni, lakini kwa wale ambao ni wafuatiliaji wakubwa zaidi wa mitandaoni, nadhani inaweza isiwe hali ya kushangaza sana. Dada yake kipenzi na Alikiba amejirekodi akiwa anaenjoy maisha ya mziki wa WCB, kitu ambacho hatujazoea, yani akiwa anaenjoy maisha ya mziki wa WCB. Nadhani kitu ambacho pia hata mwana Hasbilion hajazoea, lakini kwa mara ya kwanza nimekutana na hii posti na nimelazimika pia kuweza kusoma hadi komenti za watu nione wanasemaje. Nikasema pia sina budi kuweza kushare na mwana Hasbilion ili naye pia aweze kuwa sehemu ya wale ambao pia atakuwa ameipokea kwa mara ya kwanza maybe, lakini kwa wale ambao walikuwa wameshaipokea pia iwe ni moja kati ya story ambazo pia tunaweza tukashare wote moment hii kwa mara nyingine. Lakini kabla sijafanya hivyo, ninatambua kuna wana Hasbilion ambao ni wageni kabisa, hawajapata hata airtime ya kuweza kushare na sisi chochote ama hawajui namna gani ambavyo anaweza akawa ni sehemu ya Hasbilion. Hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, and then tujumuike wote pamoja kwenye hii story. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, mwana Hasbilion, nimekutana na hii comment kabla sijawapeleka moja kwa moja kwa vile ambavyo vimekuwa vikijitokeza. Kuna comment ya official Alikiba, lakini hii ni Alikiba official yenye double F. Kwa hiyo sio Alikiba mwenyewe, not Alikiba's IG account. Huyu amekuja akaandika hivi: kawaida mbona? Kwa sababu hata Kiba mwenyewe huwa anaziimba nyimbo za Wasafi. Kwa hiyo ni jambo la kawaida tu, yani sio jambo la kushangaza kihivyo, kwa sababu hata Alikiba mwenyewe huwa anaziimba nyimbo za Wasafi. Lakini moja ya vitu ambavyo nimekutana navyo kama sehemu ya comment za wadau ambao wamejitokeza na kuweza kuachia pia maoni yao, nikusomee baadhi ya comment. Kuna mrembo anaitwa Rehema Visual Lab amesema hivi: wewe naye sasa simwache mama angu yupo in love with this music. Then watu wakaja wakacheka sana. Kulikuwa na comment nyingi ambazo zilikuja kureply hiki ambacho kilikuwa kimejitokeza. Lakini pia nimepata ya time nyingine, kwa mfano kuna akaunti ambayo imekuja hapa ikaweza kuachia pia maoni yao. Kwa mfano kuna mtu ambaye anasema hivi: kwani ni dhambi mtu kuimba wimbo anaopenda? Mbona Alikiba alishawahi kuimba African Beauty ya Diamond pamoja na Omarion? Kwa hiyo sio dhambi, ni kitu ambacho kinawezekana. I got this brother anaitwa Gibon Kiwayo anasema, jamani niwaambie tu kuna mambo mengi nchi hii. Kuna mtu ambaye amekuja hapa pia akachia pia maoni yake naye kwa namna moja ama nyingine. Huyu anaitwa Ramson amesema hivi: sasa Zabibu iweje awe na ugomvi na WCB na sio msanii ikiwa huyo Alikiba mwenyewe alijirekodi akicheza nyimbo za WCB? Kuna mtu ambaye amekuja akasema hivi, nikajua dada yao na wale oya wanangu Jafe na Kunze yuko pale. So ni moja kati pia big time ambayo nimeipokea na ni moja kati ya comment pia ambayo nimeipokea. And I have to bring this to you. Kuna mtu anaitwa Abi anasema hivi, niwaambieni tu dada yake na Alikiba anaunga mkono juhudi na maendeleo, kwa sababu juhudi na maendeleo na siku zote maendeleo itambulike kwamba hanaga chama. Kwa hiyo ni hivyo, lakini kusema kweli kionjo hiki ni kikali. Ni moja ya comment ambayo pia nimeipokea. Nimeipokea pia comment ya Yannick anasema, do WCB sasa unawakwepa vipi? Labda utawakwepa kwa kujirekodi tu, lakini uhalisia tunasikiliza wengi. I got this for you, na nitaendelea kuwasogezea pia update zingine ambazo tutakuwa nikiendelea kuzipokea 24/7.
Endelea kuwasemea Hars Bilioni kwa ajili pia kuendelea kuzipokea hizo update ambazo pia na mimi nitakuwa nazisogeza kwa ajili yako.
Hivi karibuni siku za katikati hapa, msanii mwenzako naweza kumuita hivyo, Rayvanny alichoma nyumba milioni 15. Huo ni uwekezaji. Kuna mziki wako unaotegemea siku moja labda Mkojani anaweza kaja akaekeza uwekezaji kama huo, kuchoma nyumba labda kuchoma gari na nini ili kukuza brand yako kama Mkojani.
Kwenye video yangu mpya nimevunja kioo cha gari, gari tumeivunja. Video mpya hiyo ya nyimbo yangu mpya mimi Kingwendu na Meja Kunta. Mtaona uwekezaji ambao tumeufanya.
Gari gani?
Alteza.
Alteza. Kioo cha Alteza kama ngapi?
Yaani gari kuiharibu kuja kutengeneza si chini ya milioni 3, milioni 4. Bado production, bado hujalipa kamera, hujalipa crew, hujalipa vitu vingine. Kwa hiyo unapoingia kwenye biashara kama hiyo ya muziki lazima ufanye investment. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida, yani huwezi kufanya biashara ambayo haina mtaji. Kwa hiyo kila mtu anawekeza kutokana na biashara yake inavyokuwa. Hata yule Rayvanny si alianza tulimuona jamani. Baadaye biashara yake ilivyokuwa naye anafanya. Wasanii wote walivyoanza kwenye muziki tuliona. Hakuna alianza tu akachoma nyumba. Tuliona. Kwa hiyo mwanzo unakuwaga mgumu, lakini baadaye mafanikio yanavyokuja unapata capital kubwa, unafanya vikubwa zaidi.
Hongera sana kwanza kakangu kwa kupata mtoto wa kike.
Bwana, nashukuru Mungu, Chituntu anaendelea vizuri. Ndoa yangu imekuwa na baraka. Basi ni jambo la kushukuru.
Kuna watu mapenzi yanawachanganya.
Anawachanganya wao.
Jana hapa tumeona kaka yetu Harmonize naye amechora tattoo nyingine tena ya Kajala na mwanae. Unaweza kaisi labda amerogwa au ni mapenzi ya.
Sasa hiyo mtafute yeye mwenyewe hiyo. Atakuwa mzuri zaidi kukujibu kama amerogwa au ni mapenzi. Sababu mimi simjui Harmonize, yani namuona kwenye TV tu, yani sijui chochote kuhusu mambo ya Harmonize. Yes.
Hiyo ngoma ya Meja Kunta, Kingwendu na wewe, mmetumia muda gani kurekodi mkiwa studio? Kwa sababu najua ukikutana wewe na Kingwendu, yani hapo katikati hapo lazima yani jokes nyingi sana.
Ilikuwa ni project ya zaidi ya masaa 24. Tuliingia siku ya kwanza kuanzia asubuhi, tukakesha mpaka asubuhi, tukawa bado hatujamaliza, tukapumzika, tukarudi tena, kuna vitu tukabadilisha, tukashirikiana uzuri. Studio ilikuwa wasanii wengi wengi, kina Tunda nani wote wakatusupport hivi na hivi na hivi. Kwa ni project ambayo na wasanii wengi nyuma wamechangia mchango hadi tumejiridhisha kwamba hii iko tayari.
Muziki nao siku hizi una mambo mengi sana kwenye muziki kakangu. Sijui kama utaweza. Machaa wengi.
Mimi nauweza, kigumu kwangu ni Kiingereza tu. Lakini vibakia vyote naviweza.
Machaa wengi sana. Hivi ikitokea kwa mfano mtu ambaye anakusupport wewe kwa muda mrefu sana kutoka kwenye Kipupwe mpaka Mkojani, alafu mwisho wa siku akaja akakuacha akaenda kushabikia sehemu nyingine. Tumeona kwa ndugu yetu H Baba alikuwa na support upande wa pili kule kwa Harmonize sana, lakini siku hizi karudi tena huku kwa Diamond. Wewe vipi kwako?
Sasa hiyo sasa tumuulize labda H Baba mwenyewe. Yaani kinachomhusu H Baba ni H Baba. Kinachonihusu mimi ni mimi. Kwa sababu kama ulivyonitafuta mimi H Baba naye ukimtafuta unampata, unamuuliza. Bwana H Baba kuna hili kuna hili. Bwana wewe sijui Harmonize kuna hili kuna hili. Wote si wasanii tunaishi Tanzania.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.